Nakuomba Mwenyezi Mungu unikinge na mke min zaujatin, na mke ambaye yushibuni kabla almashib, atanizeesha kabla ya uzee. Hapa ndo napataka. Nabiyullahi Daud alayhi salam anajilinda kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu asimpe mke wa kumzeesha. Biharusi, usiende kutuzeeshea kijana wetu. Yushibuni kabla almashib. Wanawake wenye kuzeesha ni wanamna gani? Kuna wanawake mnazeesha waume zenu. Miongoni mwa wanawake wenye kuzeesha ni wapi hao? Ni hawa ambaye ametajwa ni wanawake wenye tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ya mwanamke mwenye kumzeesha mume wake ni kwanza mwanamke ambaye la yashkuru zaujaha, hamshukuru mumewe. Kuna wanawake hamna shukurani kwa waume zenu, uletewe kila kitu ugonang'ana, letewa hiki ya kifai, letewa hiki ya kifai, pewa hivi haifai. Huyu mwanamke anazeesha.
Msalie Mtume.
Sifa ya pili ni mwanamke anayenuna. Kuna wanawake wananuna jamani, hata akiangalia mlenda unachacha. Hawa ni wanawake wengine wenye kuzeesha katika tabia zao. Ni mwanamke ambaye la yashkuru bil qalil, ni mwanamke ambaye ashukuru kichache anachopewa na mume wake. Mwanamke ambaye anakishukuru anacholetewa na mume wake, anampa moyo mume wake. Mume naye anahisi kwamba na mimi nina mke anayeweza kunishukuru kwa anachonipa. Kwa mukhtasari sana, Ummu Sulaim alikuwepo mwanamke aliyekuwepo katika zama za sahaba. Mwanamke huyu awe ni darsa leo katika ndoa hii. Mwanamke huyu alikuwa ni katika wanawake wazuri na ni katika wanawake waliosifiwa kwamba ni wanawake wenye akili pana. Alipofariki mume wake, kila mmoja alitamani kumuoa mwanamke kama huyu. Akajitokeza mwanaume mmoja akasema, mimi nataka nikamuoe mwanamke kama huyu. Lakini alipokwenda mwanaume huyu alikuwa bado hakusilimu, lakini huyu Ummu Sulaim ameshasilimu tayari. Tazama mwanamke huyu akamwambia yule mume aliyekuja kumposa, akamwambia, wewe hujasilimu, wewe bado si Muislamu, lakini mimi ni Muislamu. Hakuna ndoa ya Muislamu na siye Muislamu. Ukisilimu tu fadhaka mahari, ukisilimu tu hiyo inakuwa ndio mahari yangu, yaani sitaki chochote, wewe silimu tu utanioa. Yule bwana chap chap akafikiri, akaona hili ni jambo zuri, akasilimu. Aliposilimu ndoa ikafungwa. Baada ya ndoa, mwanamke huyu sasa aliyeolewa kwa mahari ya Uislamu, na hapa niwaambie wazazi, punguzeni mahari, vijana waoe. Punguzeni mahari. Kijana anakuja anataka kuoa, unamtandika kweli kweli. Vipi eh? Punguzeni mahari. Angalia huyu ameolewa kwa ajili ya Uislamu tu. Uislamu, Sheikh akasema fadhaka mahari, in aslamta fadhaka mahari, ukisilimu hiyo ni mahari. Mwanamke huyu, hebu tuione tabia yake kwa uchache. Huyu mwanamke maisha yalikuwa ni mazuri sana, hapa na pale wakapata mtoto, wakapata mtoto mmoja wa kiume. Sasa Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, ndoa hii ikaingia mtihani. Mtihani ulioingia ni wa maradhi, akaugua mtoto wao. Mtoto alipougua, huyu bwana anatoka asubuhi, anamuuliza mke wake, mtoto anaendeleaje? Asema mtoto anaendelea vizuri, basi mimi nakwenda kazini katika mihangaiko yangu. Asema haya mume wangu, haya, Mungu akubariki. Aenda tahamaki, huyu huku nyuma mtoto anafariki, mtoto anafariki. Huyu mwanamke alifanya nini? Mwanamke mwenye maadili, mwanamke aliyefunzwa akafunzika, mwanamke aliyeonywa akaonyeka, mwanamke mwenye kujitambua. Mtoto amefariki, akawaita majirani wote, akawaambia sitaki mtu yoyote ampe habari mume wangu za kufa mtoto wangu, mimi ndo nitamueleza mume wangu. Wote mshike adabu zenu, mnyamaze. Tazama mwanamke aliyefunzwa akafunzika. Basi kilichotokea ni nini? Akaichukua maiti ya mwanaye akailaza ndani, akaifunika vizuri, akatulia. Mume anarudi jioni, mume anarudi anamuuliza mke wake. Kabla ya kurudi mume, huyu mwanamke akaingia kwa bathroom, akaingia kwanza washroom kwenda kujiweka safi safi, kaenda akaoga vizuri, Akajiweka sawasawa eh. Na wanawake naye bana, katika mambo ambayo yanafanya tunaongeza ongeza wanawake naye ni uchafu nongwa. Mwanamke itakuwa ujiweke sawasawa. Tazama, yule mwanamke akaingia, akaenda akajiweka vizuri, alivyooga vizuri, akajiandaa, akaweka makeup safi vizuri, ndani kuna maiti ya mwanaye, alafu akavaa na nguo za uchokozi, zile nguo zinazoashiria kwamba habari fulani. Wanawake mnalalamika, oh, siku hizi magari madereva watufikishi. Utafikishwaje abiria mwenyewe na mizigo mingi? Gari inakuwa haiendi sawa sawa. Yaani mwanamke hajiweki sawa sawa, inakuwa tabu. Mwanamke anawaza vikoba, marejesho. Mmoja alikuwa anaota zamu yangu ya mchezo, anaota kwenye kitanda. Hii inakuwaje hii? Ujiweke inavyotakikana. Kuna vitu vinamfanya huyu mume awe karibu na wewe. Miongoni mwavyo maneno mazuri, maneno mazuri, namna ulivyo wewe mwenyewe. Unapanda kitandani unaruka nyanya, unanuka kwapa, una kope, utafikiri gama imekosea barabara, unakuja vipi? Nakuwa mambo haya endi. Huyu mwanamke akajiweka vizuri, alipojiweka vizuri akapika chakula anachokipenda mume wake. Na hapa pia mwanamke jiko, mwanamke leo utakuwa upike vizuri. Katika mukawimati zawaj, ndoa inasimama katika hayo. Mume akaingia jikoni, akakuta, akaingia ndani akakuta chakula kizuri mashallah, akala, akapelekwa bafuni mashallah, akaitwa kwa bathroom. Ndani kuna maiti, ndani kuna maiti. Anamaliza mambo yote yakafanyika yote yote, mwanamke anakaa kwa heshima na adabu, alafu anamwambia mume wake kwa kutumia lugha nzuri, anamwambia mume wangu, nataka nikwambie kitu. Je, watu wakiazima kitu, je, wakakitaka kitu chao, mume wangu, hivyo inakuwaje? Anasema ni haki wakirudishe. Ukiazima kitu lazima ukirudishe. Asa basi, adhama Allahu ajrak, Mungu akulipe. Mtoto wako amefariki, hawajaoga janaba wakati huo, wakati huo hawajaoga janaba. Mwanamke anamwambia haya mume wake. Mwanaume alikasirika sana, akamwambia mwanamke, wewe hufai, mtoto wangu amekufa, umenifanyia hivi na hali kama hii, ndio unaniambia? Asema naam, nilitaka nikwambie hivyo. Kwa hiyo hivyo mtoto ni mali ya Allah na Mungu amemchukua. Haya mume wangu anasema, akasema lazima nikakushtaki kwa Mtume. Akaenda kwa Mtume kwenda kumshtaki mke wake, bwana, mke wangu amenifanyia kaza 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 kaza. Mtume mwenyewe alishangaa mwanamke huyu akili yake ilivyokuwa kubwa, namna alivyomtuliza. Hapa tunajifundisha nini? Wewe mwanamke ndiyo tulizo la mume wako. Hata kama ana majonzi kiasi gani, wewe ndio utamtuliza. Hata kama ana kero za kazini, wewe ndio utamtuliza. Hata kama amekerwa vipi, wewe ndio utamtuliza. Na wewe utampa maneno mazuri, utampa faraja, utampa kila kitu. Ni kazi hiyo ni ya mke. Leo wanawake, wanaume wanakesha katika mipira, wanakesha nyumbani, hakuna utulivu, hakuna utulivu. Sisi wanaume ni kama watoto wadogo, tunataka kuenziwa, tunataka kutukuzwa, tunataka kuheshimu. Wewe mume wako humheshimu, humtukuzi hivyo.